Ni dimension ambayo Yesu ametupeleka. Haleluya! So makofi mengi kwa Yesu kwa ajili yake.
Haleluya. Amen. Niki ni mdogo wangu bana, alikuja nina jina la Minja peke yangu, akaja wa pili, afu mchafu. I hate, ninachukia uchafu. Kwa hiyo tumepindana sana. Mungu akubariki. Is the man of God. Tumepindana sana. Na ana declare kwa sababu anajua nilikuwa siku nyingine nampinda mbele ya watu kwa sababu niliona ni abadiliki. But is the stage. Yani hiyo ndo dimension sasa. Now he is the great man of God. Na ni msafi, yani anapendeza sasa. Amenikumbusha mbali, amenifanya nika tofauti. Hebu simama. Naomba waimbaji tuko wawili. Unatisha kama nini, unatisha kama nini, tena ni moto ulao, unatisha kama nini. I need to just sing that. Hiyo verse tu, usiende kucomplicate sana. Jesus anatisha. Nilikuwa nimekaa hapa nikashtuka. Kwanza
Unatisha kama nini, oh, unatisha kama nini, tena ni moto ulao, oh, unatisha kama nini,
Yesu anatisha sana. Kabranas Gelane Shevayana
unatisha kama nini, oh, unatisha
Karanana Shapayana. It's better if we acknowledge him. It's better if we acknowledge him. It's not too soft God.
kama nini,
Sio Mungu mwepesi mwepesi. Kuna saa anatisha.
tena ni moto ulao, oh, unatisha.
Barana separanana shekerene sopaya. Gane severenia mashekerene sopaya. Rane suvelana exana sopirana. Unatisha Bwana. Unatisha wewe. It's better if you acknowledge him. It's better if you acknowledge him. It's not soft God. Sio Mungu ambaye kila siku atakubeba. Imaranasko perenene sanganama. Kwenye neema yake kuna kukurudi. Kwenye neema ya Mungu kuna kukurudi. It's not God ambaye atakuacha tu. It's not simple God. We know that preach that gospel that is simple God. Never, never, never. Anatisha, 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 anatisha. Ndio maana amerudi kama Elia kwenye New Testament, kwa sababu alijua tutasema aliacha habari za moto. He is there, he is here, he will be here forever. Anatisha, anatisha. May you acknowledge. May Barananana, serenene, sapa, eshakarana, sopa, eskaparania, eglana, sopia, hane, azana, sopaya, rene, sayana.
Unatisha nini, oh, unatisha. Tena ni moto ulao, oh, unatisha.
Ni moto ula. Anatisha, anatisha, anatisha. Rapeana, repeida soda bahane. Haleluya, haleluya.
Amen.
Naomba unizimie kila kitu, stop kila kitu hadi vinanda, just stop. We are here all. Samahani kama nina vigezo vingi, yani naomba tu uniconsider hivyo. Napenda tu kutulia sana. Haleluya. Iko hivi. Mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu kwa ajili yake kwanza.
Amen.
He's not here, lakini Mungu ni mwaminifu, nimejuana naye muda mrefu na Mungu ni mwaminifu. Nimefurahi kwa sababu anaweza kucapture atmosphere ya usiku alafu watu hawalali. Wewe unaweza ukajua ni kawaida, but it need grace. Unaweza ukawa unaongea hivi ukashangaa watu wote wamesinzia. It need grace. Kama hujui kusimama mbele za watu unaweza usielewe. Leo nani kalala? This is grace, my dear. Ukipewa kusimama mbele ya watu wajalala hata mmoja, is grace. Nimesema Mungu anatisha. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna mali tunamchukuliaga kama ni soft God. Yaani unamchukulia kama ni mwepesi. Umekuja overnight ngapi toka umeokoka? Leo nilikuwa najiuliza wakati nimefika tu.
Nyumbani nimetoka job nikawa nawaza kwa sababu nilipata shida, my mama huyu ambaye ni kiongozi wetu wa associate alinipa prayer point, alafu ile kipindi cha nyuma huko, then nilivyosoma ile prayer point nikashtuka, maana ndio ilikuwa ni title ya this, kwa sababu ni pray for shift to another dimension. He, nikasema mtumishi wa Mungu afundishe shift for another dimension, alafu mimi niombe. Nikabidi nimuulize una picha gani? Mama nakumbuka nilikuwa mkali kidogo, kwa sababu niliona naweza nikaenda, kuna namna alinielezea. Leo wakati nimekaa nataka napitia vitu vyangu ile saa kama 2, nikawaza nikasema there is more. Tumekuja prayer, yani umekuja prayer overnight nyingi sana. Ipi ambayo ulikutana na Yesu kweli? Kwa sababu unapokutana na Yesu lazima ubadilike. Yaani kama hujabadilika hujakutana na Yesu. Never, hakuna mtu hata mmoja alikutana na Yesu akabaki alivyokuwepo. Yaani akiona ni mgumu sana atakuziba macho. Muulize Sauli, aliziba macho siku 3 akawa akanyoka kama rula, kwa sababu anajua uwe Paulo, kipindi hicho alikuwa Saulo, wewe nikikuacha na macho yako unaweza ukaenda kwenye ile njia, kwa sababu ukikutana na Yesu lazima uchange. Lakini tumekuja prayer overnight ngapi? Hebu funga tu macho, fikiria overnight ngapi umeenda, ipi umekutana na Yesu kweli? Like tunalia sana, even for ladies tunaongoza, you cry more, yani mpaka unasema hey, kweli ukakutana na Yesu tomorrow kitu kile kile analia tena. Lakini Mungu anatisha. Yaani Mungu hapendi joke. He never joke. Ukisoma vizuri habari za Musa wakati Mungu anajidhihirisha, utajua Mungu he never joke. Kwanza kuna saa aliwaambia kama hujaoga au hujajiweka safi usipande kwenye mlima. Kwanza hata usiusogelee. Na ikitokea mtu kusogelea atapigwa kwa mawe. Utaniambia ni Old Testament. Na yani najua kupingana na sisi kwa sababu naelewa kanisa linakoenda. This God is not soft. Ndio maana kwenye kitabu cha Paul, kwenye habari za Paul anaandika anasema kama kuna mwingine mtoeni adhibiwe na shetani kama amekosa. Unadhani Paul alikuwa avuvui na Roho Mtakatifu? This girl is not soft like that. Hayuko mwepesi hivyo. Yaani sio mrahisi, yani sio mlaini laini, yani sio wa Tanga this God. Comrade for Tanga kama nimewa joke kidogo. Lakini huyu God sio mwepesi hivyo. Ana watch our steps. Na unapomesa kuna wakati anakuangalia. Biblia inasema yule anayempenda huwa anamrudi. Unadhani kurudi ni come here my darling, come here. Kuna wakati unaporudiwa unatandikwa na mama yako. This is God that you serve. Na maana nimekaa hapo nikakumbuka nikasema anatisha. Lakini tujafundishwa hiyo side kwa sababu tumefundishwa sana neema, afu tunafundishwa neema ambayo haijakaa kibiblia. Tuna complicate. Yaani watoto wa neema tunaenda hivi. Mungu mwenyewe anashangaa, is the grace ambayo mimi unajua Yesu anatisha kiasi kwamba anaifia dhambi yako msalabani akiwa anagusa na anaweza akashuka kwenye msalaba. Hivi unajua alikuwa anaweza kushuka kwenye msalaba afu watu wanamtemea mate afu yuko pale pale. Wewe sema tu alikuwa amechukuliwa nguvu zake. Alikuwa anaweza kushuka hapo kwenye msalaba akatandika kila mtu kiboko. Ndio maana before majira yake Bible say wakati fulani walitaka kumtupa, walichukua kabisa kwenye wanataka kumtupa tena mpaka Biblia inasema akapita katikati yao akaenda zake kwa sababu ilikuwa ni nje ya majira. Wewe tumekushika sasa hivi tunataka tukakuue watu wengi afu upite katikati yetu, unadhani alitumia njia gani? Sometimes nilikuwa naongea na mabinti zangu nikamwambia this kuna uwezekano alijibadilisha akawa kama wao hawajamjua tena, la sivyo alitoweka. Lakini Biblia inasema alipita katikati yao, maana yake alijibadilisha akawa kama wao. Mkiamua kunikimbiza sasa hivi mkanishika mkono mnaenda kunitupa, mnajua hata hii nguo, yaani siwezi nikapita katikati yenu, lazima nimetumia miracle. Alikuwa ameshaweza kufanya hivyo vitu. This God is not simple. Pale msalabani alikuwa anaweza kushuka akamwambia nyinyi, I say amnipigi amniui. Ndio maana Biblia inasema muda wote anahubiri, lakini wakati wanaenda kumchukua bustanini, what Bible say? Sorry, napenda kuhubiri kwa sababu najua neno linaponya kuliko maombi. Bwana amenifundisha hivyo. What Bible say? Yuko bustanini, walienda na Yuda ili Yuda amtambue. Mtu ambaye ni famous, maaskari wote hamna hata mmoja anamtambua. Unajua nini? Maana yake kuna kodi zake ambazo tunaweza tukaenda. Akachange dimension tusimjue, lakini Yuda anakaa naye anajua kodi. Wewe sasa hivi tu si tunafahamu mtumishi Mwamposa, zamani ambaye anajulikana sana. Yaani askari wanamtafuta afu sema wakaenda na mtu wa Mwamposa ili akamtambue. Wakati tumemwona kwenye TV hapa mimi sijakutana naye but I know him. Nikikutana naye naweza nikamjua. Lakini walijua huyu mtu is another man. Bora tuchukue mtu ambaye anajua kodi zake. It's not simple God that you preach. Sio injili laini. It's God that is here ambaye kuna vitu anafanya extraordinary. So usio unaomba kwa mazoea. Bwana, I need to shift in another dimension. Shift in another dimension. You are there. Tukitangaza prayer point ya pili, you are there. This ni prayer kwanza overnight ya associate. Ni limbuko. Mungu ana value sana limbuko.
Na niliogopa nilivyoona nimewekwa kwenye ratiba kwa sababu ya acknowledge. Mungu anavali sana limbuko, ndio maana alisema mzaliwa wako wa kwanza hata kama wa mnyama, yani hata wa kuku ni wa kwake. Anavalu limbuko kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo hii prayer overnight ni ya kwake. Haijabadilika jana hata milele. Ibrahim alichaguliwa zamani, sio kwenye Agano Jipya. Acha kucomplicate mambo. Oh, Agano Jipya na la zamani kuna tofauti. You need to have revelation ya kutembea kwenye Agano Jipya. Ukiwa kwenye Agano la Kale ukiwa ujifungi na utaji. Lakini sio kwamba Biblia ilifunikwa pa afu ikaanzia hapo, na hapo tena unajichanganya unasema Agano Jipya limeanzia kwenye Mathayo. Jesus, Jesus. We are here to pray for shift for another dimension. Shift for another dimension. Mtumishi amepita kule ambapo nilikuwa ninapita na sitamani nipite tena, lakini kuna kitu ambacho naona amekiacha. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Brighton, kaka Brighton, umepita mahali ambapo nilikuwa napita kwenye financial, umenisaidia sana. Mtumishi naye amepita. Kuna kitu kimoja. The prayer point is may you be available. Unapatikana, huo unapatikana. Tutatumia Mathayo 25, habari za wale waliokuwa na taa zao zenye mafuta. Bible say wako 10 wanamsubiri bwana harusi. Tushaisoma, kama tujaisoma ili niende kabisa tukapita. Oh, tumeshasoma good. Wako 10 wanamsubiri bwana harusi, wale wanawali. Alafu Biblia inasema kumbe wale watano taa zao wameweka mafuta. Sorry kama nimekusimamisha sana, unaweza kukaa kama umechoka. Wale watano taa zako waliweka mafuta, alafu wale watano wengine walikuwa hawajaweka mafuta.